Kwa sasa tuende straight into our first topic, ambapo tunaongea kuhusu vetting of public officials ama kuchunguzwa kwa maafisa wa umma. Sote tunakumbuka wakati wa Mutunga, Baraza na Tobiko, ndo for the post of Chief Justice na Assistant na Director of Public Prosecution. Sote tunakumbuka hiyo wakati. Na nataka tu kuuliza, unaona ya kwamba ni watu tu ambao pekee wana seek positions za public office ambao wanafaa kuwa vetted ama kuchunguzwa, ama ni kila mtu ambaye ana seek any kind of employment?
Ni vizuri sana kila mtu apitie kwa process ya vetting, at least ndio tupate watu wenye wako na quality ama wale wako na skills ya kuendesha mambo fulani katika nchi yetu.
Sana sana kanjo, si ndio? Should be vetted. Kanjo.
Kwa hiyo vetting, they should not go deep into personal life. Like for instance, the last time wakifanya vetting ya hao wawili. For example, ukiulizwa, "Are you gay or are you lesbian?" For sure, hata kama you are a lesbian, will you say, "Yes, I am a lesbian"?
Huwezi.
So I don't see the need of going deep inside personal life.
Ni vizuri mtu kujulikana sana kwa undani, kwa sababu mtu akiweka huko ndani kama mjui mwanzo, kwenda kumjulia huko ndani inakuanga aibu sana. Mambo yake hujulikana kama ashaingia ndani. Sasa already kwenda kumtoa hapo na hizo tabia zake kama zimejulikana kwa macho ya watu, si
Put yourself kwa viatu za Mutunga, sawa sawa, alafu muulize swali kama hiyo ya sexual orientation yako, ungesikiaje?
Ningesikia tu sawa, kwa maana ninaulizwa ile maswali inafaa kuliko niajiriwe kazi ambayo siwezi fanya. Kwa maana hata kazini tunaangaliango ile kazi unaweza fanya na ile masomo umesoma.
Mpaka uchunguzwe kabisa kiundani, yani physical appearance na internal appearance, mpaka uchunguzwe kabisa uko namna gani, umefit. Ukiwa na tabia mbaya ama ukiwa na mwelekeo mbaya hautaruhusiwa. Ni vizuri Mpaka
Mpaka physical appearance. So in short, unasema mtu kama mimi siwezi kuwa Chief Justice sababu
Siwezi kubaliana na yeye. Na skills ya kufanya kazi, ukifika kazini utakuwa kazini kwa sababu ni kazi yako, lakini ukitoka hapo, hata kama utaenda kwa dhehebu gani ama kama utaenda kufanya mambo yako ama utavaa namna gani, so long as kazi yetu kama Wakenya umetufanyia na umeenda mambo zako, hiyo ni mambo yako ya familia ya kiundani. Lakini sasa naona kama mtu anachaguliwa, kama tuna vet, tumvet kulingana na kazi anaenda kufanya.
Ile kitu ya kwanza nilikuwa nimekataa ni hiyo physical appearance, hiyo physical
Hebu nitetee. Sasa anasema siwezi kuwa Chief Justice sababu ni
physical appearance ni mati ni ile hizo skills za mtu zenye ako nazo, experience, vitu kama hizo bana.
How effective is vetting, hiyo kuchunguzwa?
Somehow effective, but this Kenya all the same. Somehow too they get passed on. Maybe ni juu ya corruption or whatever it is, but hata ule hafai, hiyo pita tu at times.
It's somehow effective cause hata wewe ukaenda mahali ukapata watu wanatafuta kazi na kuna maswali unaenda kuuliza, unajua kama uko na mpango tofauti utaogopa kwenda pale, lakini hata kama kutakuwa na mchezo, lakini people have feeling that when they go there they can speak about themselves na wapate hiyo kazi. Unajua wale wenye wataenda watakuwa serious na watakuwa wanajua kitu wanataka.
Naona ni effective juu at least you'll see someone's confidence, his ability to do that work. Yeah, so I think it's effective.
Is it transparent?
Because it was for the first time Kenyans we are seeing this process. Haijakuwa huko nyuma. So actually the way it was done, to some of us Kenyans it looked like something good for us.
Yani ina create some confidence, yani na pia tunapata confidence kidogo, tunaona ni something is happening. No, something is better than nothing.
Tunaona tuna get the right person according to the right jobs, vile wanafanya hiyo uchunguzi, so it is better for me.
Na wabunge ambao tuko nao kwa sasa, si hao ni maafisa wa umma? Kwa hiyo pia hao tunafaa kuwapitisha kwa hii process ya
Yeah.
Wakwe, first of all, even they should apply to us Kenyans in writing kama hao wengine kila Mutunga, unaona kina wale Mutunga walikuwa wanafanya hivyo, they applied first, they presented their CVs. Sasa tunaona to us Kenyans, hawa watu hata to the ile local level, they have to apply to us to show that they have interest.
Shida ya wabunge wetu, ile kitu inafanya wanapita sana, wakitoka kuna shilingi 50 wanapatia mama, kijana, leso, nini, sukari. Hiyo ndio sasa kitu ambayo inamwezesha anaingia bungeni sasa. Lakini wakiwa tu yani vetted vizuri tu namna hiyo, mi naona tunaweza pata wabunge wazuri kuliko wale ambao tuko nao sasa hivi.
Na nani atawavet haswa?
Sisi wananchi.
Si kukampeni, wakikampeni si pia wanafanya vetting of some sort, kwa sababu wanakuja kwako wanakuambia mimi naitwa fulani, nitafanya hivi na hivi.
Wajengea barabara.
Kwa nini hapo Ndo hatusemi hatukutaki au tunakutaka kabla tukuingishe pale.
Sasa wanasema hivyo na sisi hatujui, wanasema tu tutatengeneza barabara, mashule, mahospitali.
Lakini sisi tunampigia kura.
Tunafaa kuwa tumelearn by now the tricks they use. Si kupiga tu kura juu ameleta sukari, leso. By now tunafaa kuwa tumejua that's what they do.
Sasa hiyo kuvetiwa ndio itakusaidia sasa.
Yeah, the problem is you judge a book by its cover. You can see someone, then you know that he is or yeah, he's able.
Cover ni physical appearance.
Hapa sasa hawa watu wa physical appearance.
Unaona huyo mtu ako able. Unaona watu wako able, lakini mtu akiingia hapo hakuna kuangalia wenye aliacha nyuma.
Yeah, amesema si.
Next time 2012 watu watakuwa werevu. Hakuna mambo ya hongo, watahongwa ati wacha mnichague nitamfanyia, nitamfanyia. Atachunguzwa ni mtu wa aina gani, masomo yake na ile ukweli anaambia watu.
Mbunge akikuja akwambie nirudishe kwa bunge, ni nini hasa utaangalia ndo ujue huu ni mtu ambaye nafaa kurudisha ama huu ni mtu nafaa kuvutia ama kitu kama hiyo?
First ni mtu wa kupenda watu, ni mtu anaonekana hata anaendanga kama ni nyumbani, for example, nyumbani pia anaonekananga na ni mtu anajulikana, sio ati atoke nowhere ati akuje aanze kupea watu pesa.
Kwanza mtu anafaa kuanzia kwenye alitoka. Tengeneza jina kwenye ulitoka before uende utengeneze kwingine. Lakini si uache kwenye ulitoka alafu uende utengeneze kwingine na bado utarudi hapa nyuma hao watu bado wasimame na wewe.
Kirudi kwa hizi kamiti za kufanya uchunguzi kwa watu, ni criteria gani inafaa kutumiwa kuselect wale watu ambao watakaa kwa hii kamiti?
Kitu ya kwanza, hao watu wanatakana wakuwe, yani watu wenye wako tofauti sana na Wakenya wengine, watu wenye hawana upendeleo, watu ambao wako na ueledi katika hiyo kazi wamepewa kwenda kuchagua.
Ni vizuri watu wenye na pia kuvet ni watu wenye wako aware na hiyo field. For example, kama wenye leo kuna vet au kina Mutunga ni Judicial Service Commission, yani unajua sio mtu tu yoyote tu anaweza vet mtu yani.
Naona ni wanasiasa inafaa wafanye hiyo kazi.
Kwa nini wanasiasa?
Kwa sababu hao ndo wanatakana wafanye kazi kama hiyo, alafu ndo na sisi tufuate nyuma tuki support.
I disagree.
Haiwezi kuwa wanasiasa, haiwezi kuwa wanasiasa kwa vile wanasiasa wote hawasikilizani, kwa vile hawa watapenda hii, hawa wapende hii. Sasa tukisema wanasiasa, kuna wale watakuwa na mapendeleo fulani.
Do you think it was right vile walipoliticize ile story ya Tobiko, wakasema watu wetu walivamiwa, sijui watu wetu wanaonewa?
Kupoliticize story ya huyu mtu wetu haikuwa poa.
Tobiko, okay.
Ya Tobiko haikuwa poa.
And what is the role of media kwa hii vetting process?
Role ya media ina play role moja kubwa sana as in, yani kutukeep away, yani unaona, tunajua what is going on, yani hatuko kwa darkness, unaona. At least kama ni vitu vetting process kama hiyo, ama kama ni stories zina parliament story kama tunani, hata si tuko aware yani. Na ya media ime help sana yani, at least sasa hii Wakenya wenyewe wako mbele tu kiasi.
Kama wewe, for example, unajua qualifications za CJ? Unajua qualifications za CJ? Hata hivyo umetutetea hapa media. Qualifications za CJ unazijua?
Sasa qualifications za CJ sasa sijui.
Ulikuwa satisfied na hiyo uchunguzi ambayo ilifanyika ya akina Tobiko, Mutunga na Baraza, ama kuna kitu wewe ungefanya differently kama ungekuwa kwa hiyo kamiti?
Mi nilikuwa satisfied. Kitu ya kwanza ilikuwa open to any other Kenyan, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza kabisa walitangaza kuwa mwenye anaona anajiweza ama ako na masomo kulingana na hiyo kazi atume maombi, na kweli watu wengi walituma wenye walikuwa na maombi, na kila mtu mwenye alituma alipitia katika ile njia moja yenye hao wenye wamechaguliwa walipitia.
It was transparent and then it was open na kila mtu alikuwa anaona vile wanauliza na vile wanajibu. So me, I was satisfied.
Kwa The Star, eh? Naona hapa at least 100 MPs are uncredit worthy. Waambiwe walipe ushuru, wamesema hawana pesa. So do you think it's necessary for our public officers to declare their wealth publicly?
Kudeclare kitu uko nayo kwa wakati mwingine kwako haiwezi kuwa mzuri, ama kwa jirani, kwa mtu mwingine, kwa upande mwingine si mzuri. Kitu si tunaweza waambia kama wako na mali yao wakuwe na mali ndio, lakini watekeleze majukumu kama vile Wakenya wengine pia wanaweza fanya.
Utadeclare namna gani your wealth, na hiyo ni mali yako. Hasa hata ukija kwangu niambie mali yangu ni kiwango hii, kiwango hii, kiwango hii, hapo nitakusaidia na nini? Sio ni mali yako tu.
Public officers yani. Yani ni watu wenye wanafaa kuwa ni transparent yani as possible, yani venye kunawezekana yani. Mimi naona mtu anafaa declare yani tu aseme mimi niko na hii yani.
Tunajua alikuwa na hii na hii na hii, and it's not fair akikuja kumaliza unapata amejeza kila kitu hivi. So it's good to know how he has done it, of course.
In conclusion,
Wabunge wetu nawaambia saa hii, munisikie, mtu anaona mbunge anaona hii program, mtuheshimu sisi kama wananchi wenye tuliwachagua, msikize shida zile tuko nazo na mzitatue, si kwenda kule mara mnapitisha mambo yenye hayana maana.
One last comment on vetting, on your process ya kuchunguza.
Vizuri sana kuendelea kwa sababu tujue haswa kindani hizi vitu vile zinaendelea.
Okay, sawa sawa. Na hayo ndio maoni ya watu hapa kwa Matatu. Kwa sasa tunaenda kwa streets kupata kusikia watu wana nini ya kusema, alafu we'll be right back.
Matatu.
They are coming into to serve the public, so the public should vet them.
Wakuje wachunguzwe kwa maofisi zao.
Ingefaa wachunguzwe juu maisha ya sasa ni magumu sana.
I think it's the right way we can prosper in our country.
Hapa wachunguze kwanza, waone ni nini amefanya ama ni nini kizuri amenini, ni mtu gani, aina gani ndio apewe hiyo kiti.
Inafaa wachunguzwe, alafu after kuchunguzwa sasa, yani inachunguzwa na department fulani. Sasa ikichunguzwa, Wakenya nao wapewe fursa ya kujiexplain.
Wao wanafanya decision zao, wao wa huko wafanye decision yao, na Wakenya wapatiwe mwanya waseme maoni yao.
Matatu.